Maoni juu ya maandamano ya vyama vingine vya siasa. ACT Wazalendo ni chama kamili cha siasa, na vyama vingine ambavyo vimesajiliwa vinafanya shughuli zake ni vyama kamili vya siasa. Kila chama kina haki ya kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila chama kina haki ya kuweka vipaumbele vyake na mikakati ya kufanikisha vipaumbele vyake. Hakuna chama ambacho kina haki ya kuvipangia vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo hata mimi katibu mkuu sina haki ya kuwapangia chama kingine cha siasa iwapo kitaamua njia ya maandamano. Cha msingi tu ni kwamba chama hiko kinatekeleza mambo hayo kwa kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio yamebaki kuwa maoni yangu kila nikiulizwa juu ya maandamano ya vyama vingine. Sasa kuhusu ACT, alichowaeleza kiongozi wa chama ndugu Doros Sem ndio cha kweli. ACT Wazalendo kinaendesha mapambano yake ya kudai haki kwa silaha moja kubwa na ambayo ndiyo silaha yetu ya kipaumbele, silaha ya mapambano ya hoja. Kwa alichomaanisha kiongozi wa chama, ukipangilia vipaumbele na mbinu za kimkakati za ACT Wazalendo, utaona kwa sehemu kubwa tumejikita kwenye siasa za masuala na hoja. Hiyo haina maana kwamba ACT haiwezi kutumia njia nyingine mbalimbali, itazitumia, na ni wajibu wa vikao vya maamuzi kujiridhisha kwamba njia hii tulioitumia kudai jambo hili, je, imetufikisha pahala ambapo tunapataka? Halmashauri Kuu ya Chama Taifa kwenye kikao chake cha tarehe 4, ili tuliliazimia mapema tarehe 4, lakini hili ni zito zaidi. Kama ilivyo ada, ilifanya tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji tumewaita mara kadhaa na kuwajulisha kutoridhishwa kwetu na mwenendo na mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Sasa muda umepita. Sasa tunazungumza mwaka wa 4 tangu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ya viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo ambao walikuwa wanashikiliwa na vyombo vya dola, lakini yale mambo ya msingi yanayohusu mageuzi ya kimfumo katika usimamizi wa uchaguzi na fidia za wahanga halijatekelezwa hata jambo moja. Kwa hiyo halmashauri kuu ya chama chetu baada ya tafakuri ya kina imetoa agizo, imeielekeza kamati ya uongozi taifa ikutane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kuwaeleza juu ya uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Wigo wa uwakilishi na ushiriki wa kisiasa wa wanawake katika siasa za ndani ya chama, kwa sababu ACT Wazalendo tunaamini kwamba mabadiliko na mageuzi yanaanza ndani ya chama. Hatuwezi kuzungumza juu ya mageuzi katika nchi na mageuzi katika dunia kama ndani ya vyama vyetu bado hatujaonyesha mfano mzuri. Sasa baada ya kuwa tumemaliza chaguzi na teuzi mbalimbali, hii ndiyo status ya ushiriki wa wanawake katika ACT Wazalendo. Moja, tumewaeleza kwamba tunacho kikao muhimu kinaitwa Halmashauri Kuu ya Chama Taifa. Na katika halmashauri kuu kuna nafasi nyingi za uchaguzi. Na uchaguzi wetu unafanywa kwenye kanda 10 za chama, unatoa jumla ya wajumbe 24. ACT Wazalendo tumeweka kwenye katiba yetu kwamba ni lazima kwa wajumbe 24 wa halmashauri kuu wanaochaguliwa 50% wawe wanawake na 50% wawe wanaume. 50 wanawake na 50% wanaume.
Lakini kama ambavyo nimesoma majina hapa, tumefanya uteuzi wa wajumbe wa secretariat ya chama kwa maana ya watendaji wetu. Ukiangalia takwimu za wajumbe wa secretariat waliotangazwa, idadi yao ni 15, na takwimu zinaonyesha 9 ni wanawake na 6 ni wanaume. Bodi ya wadhamini ya chama chetu ambayo inaendelea kutekeleza wajibu wake kwa sababu muda wake ni miaka 5, asilimia 66 ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ni wanawake, lakini viongozi wale wakuu wa bodi ya wadhamini, mwenyekiti wake ndugu Muhonga Saidi Luhanywa ni mwanamke na katibu wake, katibu wa fedha Recho Kimambo naye ni mwanamke. Kiongozi namba 1 anaitwa kiongozi wa chama, na mwaka huu ACT Wazalendo tumeweka rekodi ya kuwa na kiongozi wa chama wa kwanza mwanamke, ndugu Doros Semu.